Mtazamaji, naibu rais William Ruto akiwa anatarajiwa kuweza kutoa hotuba yake na kuweza kumtangaza nani atakuwa deputy wake kwenye uchaguzi ujao. Mwenye amepigiwa mfano zaidi ili aweze kuchukua nafasi hiyo ni Anne Waiguru ambaye ni gavana wa Kirinyaga. Basi wengi wameweza kusema kwamba itakuwa ni nafasi murwa kabisa, nafasi bora kabisa mwanamke kuweza kupewa nafasi kama hiyo, angalau iweze kuleta kitu ambacho kinaitwa kwamba gender equality. Unajua wakati tangia tulipoanza, yani ama tangia Kenya ilipopata uhuru, hatujawahi kupata mwanamke ambaye ni deputy president. Kwa hivyo ikiwa kwamba Ruto ataweza kumchagua na waweze kushinda uchaguzi ambao unakuja mwezi wa 8, itakuwa ni bora zaidi kwa Kenya kuweza kupata mwanamke wa kwanza kama deputy president. Mtazamaji, kumbuka kwamba hayo ni maoni ya watu ambayo yanazidi kutolewa kwamba Anne Waiguru naye anafaa kupewa hicho kiti. Lakini kumbuka kwamba haijakuwa confirmed. Tunazidi kufuatilia tukio hilo. Mpenzi mtazamaji wa Sam TV, usikose kusubscribe.